Halo? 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 Kashakata huyu. Sam, mbona sielewi kinachoendelea? Ina maana Sam yupo kwa Bi Kidawa? Sam kupokea simu ya Bi Kidawa, eti Bi Kidawa kaenda kuoga. Kivipi? Mbona yaniingia akilini? Ina maana Sam yupo kwa Bi Kidawa? Ko, mbona kama Bi Kidawa ananichezea mchezo? Mbona kama anachezewa mchezo? Sielewi, kwa sababu haiwezekani Sam Cheupe awe kwa Bi Kidawa halafu ananiambia eti Bi Kidawa yuko bafuni anaoga. Anaoga nini? Janaba? Mbona kama naibiwa? Na nishaanza kuwekeza hela kwa huyu kijana. Nimeanza kuweka hela zangu kwa Sam. Ngoja nimpigie tena. Haiwezekani. Yaani bado sijaelewa kabisa ni kitu gani kinaendelea. Haiwezekani Sam awe saa hizi usiku huu Sam awe kwa Bi Kidawa. Kwa Bi Kidawa Sam anafanya nini usiku huu wa manane? Halafu ananiambia eti Bi Kidawa anaoga. Anaoga kwa mpango upi? Kwa ishu gani? Ngoja nipige. Hapokei. Hapokei simu.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa.
Kashakata. Haipatikani kivipi wakati ilikuwa inaita? Ah. Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo. Hata ningelikuwa mwenda wazimu kiasi gani, nisingelikubali hii situation. Haiwezekani Samu usiku wa manane huu apokee simu ya Bi Kidawa aseme eti ameenda kuoga. Yeye Samu usiku wa manane huu kwa Bi Kidawa anafanya nini? Anafanya nini kwa Bi Kidawa? Kama sio mchezo huu ananichezea. Bi Kidawa nimemwambia aende akanitongozee yule mwanaume na sio yeye amchukue. Haiwezekani amchukue kijana yule, mimi namtaka. Na tayari nishaanza kumpa hela zangu. Bi Kidawa ananichezea akili. Na wafuata huko huko nyumbani. Na kwenda. Wanataka kuniletea michezo ya kitoto mimi. Yaani haiwezekani mimi niweke pesa kila siku naweka milioni 5, halafu mtu achukue tu kirahisi mwanaume eti yeye anakwenda kulala naye mwanaume, mimi ndo natoa hela. Ina maana mimi ndo namsaidia yeye kumtunza yule mwanaume? Hilo swala haliwezekani. Haliwezekani hata kidogo. Na kwa jinsi ninavyomtaka yule kijana, ili swala kwa kweli tutafikishana pabaya. Na ndio maana nimetoka na defender. Najua tu kuna mawili yanaenda kutokea huko. Either niondoke na Sam au niondoke na Bi Kidawa.
Haya ndugu zanguni, ndio kwanza hivyo kumekucha, tutaptapu taptapu. Yaani ukija hapa kwenye live yangu wewe ni kutaptapu na kushare live. Taptapu na kushare live, tuma gift. Kama huna gift basi taptapu na kushare. Lakini kama upo hapa tu kunitizama kuangalia hii mindevu yangu, ni heri uondoke. Huyu anaitwa Bakari Ndama, anasema Mzee Zumbe, hivi unapata muda kweli wa kumhudumia mkeo? Maana muda wote unakuwa live tu. Mke wako sidhani kama anaipata haki ya ndoa. Sa haki ya ndoa unaitaka wewe Bakari? Eh? Nakuuliza, unaitaka wewe haki ya ndoa nje nikupe? Mjinga kweli huyu. Na kama nakukela ondoka kwenye live yangu, mimi sijakuita. Utakavyokuja ndivyo nitakavyokupokea. Sijakuita hapa Bakari, umesikia we Ndama? Bakari Ndama sijui. Ondoka, usitake nkubloko hapa ukaniona mimi mbaya. Anasemaje tena? Bakari Ndama anasema usitukane matusi hayo mzee, mimi nakuelekeza. Sasa wewe unadai haki ya ndoa, wewe ndio Bimlole. Bimlole mwenyewe hapa hadai haki ya ndoa, wewe unakuja kudai wewe. Sasa kama unautaka mkongojo nje nikupe. Ya utaka eh? Jamani, tuendelee kutaptapu. Alafu msione kama natukana matusi sana, hapana. Chokochoko hizo za watu. Ndio maana mimi nilisema toka mwanzo, kama live yangu inakuchosha hupendi, live ziko nyingi TikTok hapa, nenda katizame kwingine, wachana na Zumbe. Sasa wewe umeng'ang'ania kwenye live yangu na nichokonola. Mie sitaki kuchokonolwa. Huyu anaitwa Suzana Karembo. Suzana Karembo anasema mimi mtoto wa 2000 nina miaka 21, natafuta mchumba lakini awe mbabu kama wewe Zumbe. Basi umenipata mie tena na vitoto vya 2000. Ndio vitu vyangu hivyo. Hayo ndio mambo napenda. Sasa tuendelee kutaptapu. Halafu mabinti wengi watoto 2000 wala hawanaga makasiriko kwenye live, wanakuja wanaachia komenti zao nzuri kabisa zinafurahisha. Huyu nani anaitwa Mapozeo. Mapozeo anasema Mzee Zumbe, hebu tikisa ndevu zako kidogo. We mwenda wazimu, koma ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako wewe.
Si uende kamwambie baba yako atikise makende. Oho. Vipi mke wangu Bimlole, kuna shida?
Nimeshindwa kuvumilia baba yangu. Kelele, unanipigia kelele, usingizi hauji kabisa. Hivi Zumbe, unahisi haya ni maisha mazuri kweli unayoishi na mimi? Mimi napigwa na baridi kitandani, baridi, makelele chungu mzima, badala ya kuja kumkumbatia mke wako mlale, we upo tu na tapwatapwa. Toka asubuhi umeshinda na tapwatapwa hadi usiku huu bado mnatapwatapwa tu. Hiyo taptapwa haiishi jamani. Zumbe, nakuomba mle wangu, twende tukalale.
Mke wangu, hebu acha kuwa na jazba namna hiyo. Muda wa kulala unakaribia. Najua hii saizi ni saa 7 za usiku, lakini naomba unipe nusu saa angalau nizungumze na watu wangu, niwaambie kwamba nina shughuli, nina party na wao kwa sababu ya kusherehekea zile followers milioni 1 ninazopata TikTok.
Sasa ndo toka asubuhi mzee Zumbe, kweli uko live unazungumza na hao watu kuhusu party tu. Hiyo ni party gani? Ni sherehe ya harusi hiyo kwamba ni kubwa kiasi hicho? Na kuomba mme wangu, twende tukalale. Ona, nimekuwekea hadi matunda mezani hujala. We uko na tap tap tu we mzee Zumbe, hivi hivi una akili timamu kweli?
Asa huko unakwenda mbali sana Bimlole. Nishakwambia nipe nusu saa nizungumze na watu wangu, nimalizane nao, nitakuja kulala. We tangulia kalale, nakuja.
Alo, haya bwana babu TikTok. Hodi humu ndani we Bi Kidawa. Ko? We Bi Kidawa. Bi Kidawa. Ah, umejifanya wamelala. Bi Kidawa. We Bi Kidawa. Bi Kidawa!
Nani?
Wewe, mimi Bi Kachala.
Nini tena usiku?
Naomba unitolee huyo kijana nje kabla sijapageuza Sodoma na Gomora. Toba, Bi Kachala huyo. Amejuaje?